Mwili wa rais wa Iran Ebrahim Raisi Jumanne hii ulifika kwenye mji mkuu Tehran kama sehemu ya sherehe za mazishi zilizopangwa kuendelea kwa siku kadhaa, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali IRNA. Video iliyowekwa na vyombo vya habari vya serikali inaonyesha ndege ya rais ikifika kwenye uwanja wa ndege wa Mehrabad mjini Tehran ikibeba jeneza la rais. Maafisa wa serikali na jeshi walijipanga kwenye zulia jekundu na wengi walionekana wakilia hadharani wakati msafara wa kijeshi ulipobeba jeneza hilo. Kulingana na picha zilizochapishwa na vyombo vya habari vya serikali, kiti kwenye ndege ya rais kiliachwa wazi kikiwa kimefunikwa tu na kitambaa cheusi na picha ya rais iliyowekwa juu yake. Rais, kiongozi mwenye msimamo mkali aliyekuwa na umri wa miaka 63, ambaye aliwahi kuonekana kama mrithi anayetarajiwa wa kiongozi mkuu wa sasa Ayatollah Khamenei, alifariki katika ajali ya helikopta pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu wakiwemo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Jumapili asubuhi. Kifo chake kimeacha uongozi wa mrengo mkali wa Jamhuri ya Kiislamu ukikabiliwa na mustakabali usio na uhakika, wakati pia ikikabiliana na mvutano unaoongezeka wa kikanda na kutoridhika kwa wananchi wa ndani. Jumanne ilianza na sala za mazishi na maandamano katika mji wa kaskazini magharibi wa Tabriz, mji mkubwa zaidi katika eneo lenye milima la kaskazini magharibi mwa Iran ambako helikopta hiyo ilianguka. Picha zilizotolewa na vyombo vya habari vya serikali zilionyesha umati mkubwa uliovaa mavazi meusi ukijipanga kwenye uwanja wa Mashahidi na barabara za jirani katika mvua, wakati lori kubwa lililopambwa na maua na kufunikwa na bendera ya Iran likipita katikati ya umati huo likiwa na majeneza ya rais, waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian na wengine waliokufa katika ajali ya helikopta Jumapili. Katika hotuba yake mjini Tabriz Jumanne, waziri wa mambo ya ndani wa Iran Ahmad Vahidi alisema rais na Amir Abdollahian waliweka mfano wa huduma ya ujasiri na diplomasia, akimaanisha vita vya Israel na Hamas huko Gaza. Ni nani anayeweza kusahau hotuba za rais zenye hisia kali katika kutetea Gaza? Vahidi alisema, IRNA imeripoti. Miili ya wahanga itahamishiwa katika mji mtakatifu wa Kishia wa Qom kwa ajili ya sala zilizopangwa kufanyika kwenye hekalu la Fatma Masume. Jumatano, sherehe kubwa zimepangwa katika msikiti mkuu wa Mosala wa Tehran. Imetangazwa likizo ya umma na kufungwa kwa ofisi zote nchini humo Jumatano hii ili maandamano yaweze kufanyika. Mwili wa rais utafikishwa kwenye hekalu la kihistoria la Imam Reza huko Mashhad, ambako Ayatollah Khamenei ataongoza sala, kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr News. Rais anatarajiwa kuzikwa Alhamisi hii kwenye mji aliozaliwa wa Mashhad.
Get in the know, come on and get the